Karibu sana Bwana Shadow.
Asante sana.
Hongera kwa uzinduzi wa SK Studio siku ya jana.
Asante.
Ni hatua kubwa. Hasa leo tunataka tuzungumze kidogo kuhusu safari yako ya SK Studio na pia na ndoto zako mbeleni na ni shughuli gani ambazo zinafanyika katika SK Studio.
Ndio. Okay. Tukiweza okay.
Kwanza kabisa tunataka kufahamu kwamba Shadow ni nani?
Okay. Ukiuliza swali la Shadow ni nani, inaweza ikawa kubwa kidogo, lina stori ndefu kidogo, ila tu sana sana ni kwamba ni mtu fulani au kijana mdogo ambaye anajishughulisha na mambo ya picha na video, kwa amebezi sana kwa upande wa Dodoma na maeneo mengine tunafika, lakini sana sana tuko Dodoma.
Okay. Okay.
Ndio.
Jina lako halisi ni nani? Kwa sababu tunafahamu Shadow, Shadow, lakini hatujui jina lako halisi ni nani, na tunatamani kufahamu kwa nini unaitwa Shadow.
Okay. Mimi majina yangu halisi naitwa Yusufu Juma Abbas.
Okay.
Yusufu Juma Abbas. Jina la Shadow, jina la Shadow lilikuja kipindi niko shule. Kipindi niko shule, kipindi tuko sekondari. Nilikuwa ni mtaalamu mzuri sana wa kudance.
Okay.
Nilikuwa nacheza style zinaitwa moonwalking, hizi style za Michael Jackson.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakawa wananitaga mimi kama kivuli cha Michael Jackson, wakawa wanaita Shadow of Michael Jackson. Kwa hiyo jina la Shadow likaenda pale.
Okay.
Sasa ilikuwaje mpaka tukafika kwenye picha, tukaachana na hizo mambo za huko nyuma?
Aha.
Hiyo yenyewe ni story nyingine pia.
Okay. Wazo la kuanzisha SK Studio lilitokea wapi?
Mwanzo la kuanzisha SK Studio.
Na pia ulikuwa una maono gani tangu mwanzoni wakati unaanzisha hizi shughuli za picha?
Okay. Kwanza ukizungumza habari ya maono, yani kifupi mimi sikuwaga na maono ya kusema kwamba nahitaji kitu kikubwa. Ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kama passion.
Okay.
Kile kitu ambacho kiko moyoni mwangu napenda kufanya. Mwanzo sikuwa nafanya kwa sababu labda nataka nipate pesa au nataka nifanye kitu fulani kikubwa. Nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa napenda. Kwa hiyo kipindi niko chuo nikawa nafanya hivyo, napata zangu posho, lakini japo zilikuwa sio pesa zile za kusema kwamba nafanya biashara.
Yeah.
Nilikuwa nafanya kitu kwa sababu napenda, kama natoa huduma, unaona. Sasa like, ikafika kipindi fulani wakati kipindi hicho hicho nafanya zangu kwa furaha, yani nafanya zangu kwa, nikapata mchongo mmoja da. Kuna brother mmoja kabla ya kufuata mchongo da, kwa hiyo brother alicheki akaniambia, "Njoo Singida bwana, kuna mchongo tupige," ulikuwa issue ya harusi. Akanipa nauli, akaweka posho nini, mimi nikaenda tukaenda tukapiga kazi. Sasa tulivyopiga ile kazi, jamaa wakawa wameipenda. Unaona? Sasa bwana harusi alikuwa anatoka Dar.
Ndio.
Mbona alikuwa anakuja kwao kule, ilikuwa ni Singida.
Ndio.
Alikuwa anakuja kuoa. Sasa alivyoipenda kazi, akasema bwana nataka, sasa ilikuwa ni birthday. Kuna huyo sister mmoja inaonekana mimi sikuwa nafanya naye mawasiliano moja kwa moja, lakini inaonekana yule jamaa aliyeniita kwa maelekezo aliyonipa, inaonekana yule madam ni mboga ipo ya kutosha.
Okay.
Unaona? Akasema kuna madam ana birthday yake, anataka muone mkapige picha mfanye na video, anafanya kashughuli kidogo.
Ndio.
Afu muda huo alikuwa ananunua usafiri, amenunua gari. Kwa hiyo alikuwa anataka hiyo siku ya birthday yake ajipongeze na nini, amenunua gari na nini.
Okay. Okay.
Kwa akawa ametamani twende sasa. Muda huo mimi niko chuo mipango pale. Akanipigia, bwana, wale tuliofanyia kazi ile ya harusi wamependa kazi.
Ndio.
Wanatamani twende tukawafanyie kazi da.
Okay.
Nikamuuliza lini, akaniambia itakuwa ni kipindi, akanitajia tarehe. Sasa na mimi cheki na nini ratiba yangu, muda huo tushamaliza mitihani tunaenda zetu likizo.
Okay. Okay.
Unaona? Tukatoka, mimi nilivyomaliza zangu la mitihani na nini, nikarudi likizo nyumbani. Nilivyorudi tukapiga story, tukapanga tarehe ya kwenda, kila kitu fresh. Ndio tukaenda Dar sasa.
Okay.
Nakumbuka siku hiyo tumefika. Tulifika saa, ilikuwa mida ya saa kwanza kabla tujaenda, yani kama leo tumepanga kesho tunaondoka asubuhi.
Ndio.
Mimi nikaenda kumuelekeza bi mkubwa. Nikamwambia mama, kesho nipata mchongo da, naenda kupiga kazi kule.
Naenda da.
Hajawahi kuaga, yani hajawahi kuonyesha changamoto yoyote au kipingamizi kwenye harakati zangu.
Ndio.
Nikimwambia kama bi mkubwa nataka niende sehemu fulani, yani hajawahi kuonyesha changamoto. Akaniambia poa, hamna shida. Kesho yake asubuhi natoka nyumbani na naenda sasa. Akaniambia, kwani hiyo safari yenu imekaaje? Mbona kama information sina za kutosha?
Okay.
Nikamuelekeza bwana, 1 2 3 imekaa hivyo. Ah, sawa. Kwa nini hiyo safari mimi naona tu usiende?
Bibi mkubwa akakataa.
Bi mkubwa akaniambia hiyo safari usiende.
Nikamwambia kwa nini? Sasa mtu tayari mimi nishampa uhakika kwamba asubuhi tunaondoka, kashakata tiketi na nini, afu uje umwambie tena saa 10 na ngapi, uje umwambie mimi siendi.
Mm. Mm. Hiyo ilikuwa changamoto.
Ilikuwa changamoto. Sasa nikapiga hesabu pale, nikamwambia kwanza hapa bi mkubwa, kitu ambacho kinafanya mimi nisiende ni nini?
Mm. Ndio.
Akaniambia mimi naona tu yani si safari yenu mimi sijaona kama imekaa vizuri.
Nafsi yake tu ilikuwa haijakunjuka.
Ikakataa.
Mm.
Nikamwambia vipi nikimuita jamaa akaja ukaongea naye akakuelekeza vizuri kitu ambacho tunakufanya, labda inaweza ikakupa amani.
Ndio. Mm.
Akaniambia sawa, mwambie aje. Muda saa ngapi? Saa 12 asubuhi.
Okay.
Mama bibi kubwa amekaa sebuleni pale.
Mm.
Nikampigia jamaa.
Mm.
Sasa gari ambayo tulikuwa tuondoke nayo, gari ilikuwa ya saa 4.
Mm.
Kumbuka sisi tulikuwa tunakaa Itigi, kuna sehemu mahali wanapata Itigi.
Mm. Ndio.
Gari tunaenda kupandia Manyoni.
Okay.
Unaona? Kwa kutoka Manyoni mpaka kutoka Itigi mpaka Manyoni ni kama kilomita 40 na ngapi hivi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka kutoka saa 12 ili gari lile la Dar tukapandia wapi?
Okay.
Pale Manyoni tuamshe zetu mjini.
Mm. Okay.
Sasa tunapiga story na Abdalla yule akaja nyumbani.
Eh.
Nimemuelekeza akaja, wakaongea pale na bibi mkubwa. Sasa manake lile gari tulikuwa tunatakiwa tupande tuondoke nalo lile, maana tushalichelewa.
Ushalichelewa. Mm.
Kwa hiyo ikabidi tutafute jamaa wale, tukawa tumewaomba tutafutie alternative nyingine.
Mm.
Wakatutafutia gari nyingine ilikuwa inaondoka mida ya saa 6 kama saa 7 hivi.
Mm.
Kwa hiyo tukatoka zetu tukaenda hadi pale.
Mm.
Tumefika pale gari ilikuwa inatoka Singida ikatuchukua tukahamisha. Sasa tumefika Dar, kwanza tukakutana na tukapata tena changamoto njiani.
Mm.
Tulifika mimi mgeni Dar es Salaam.
Okay. Kwa wakati huo ulikuwa bado hujawahi kufika kabisa Dar es Salaam. Okay.
Tulifika Kibaha, wanapata Kibaha.
Mm.
Kukawa kuna ajali. Tukakaa muda mrefu sana pale.
Okay.
Tumefika mjini Dar es Salaam saa 6.
Mm.
Sasa kule ambako tulikuwa tumepangiwa twende tukafikie.
Ndio.
Ile maza alikuwa shalipa gharama za nani kila kitu.
Ndio.
Sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa twende tukafikie ikawa mbali kutoka Magufuli.
Ndio. Okay.
Sasa mimi kipindi hicho sijui, wenyewe wakaniambia kule mbali na nini. Kwa hiyo wakashauri twende tukalale, kuna jamaa ambaye alitupokea pale.
Ndio.
Twende tukalale kwenye gito la mshikaji.
Okay.
Umeona?
Ambao ndio huyu ambaye amewapokea.
Ambaye ametupokea.
Okay.
Fresh, mimi kwangu sina sio changamoto. Mimi nimekuja kufanya kazi.
Mm. Yes.
Hizo mambo zingine za sehemu ya kulala na nini, kwa wakati huo sikuwa naona kama ni muhimu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Tukaenda tumefika pale kwa mshikaji.
Mm.
Sasa jamaa naye ana rafiki yake mwingine ni kinyozi.
Mm. Mm.
Naye jamaa anakaa mbali.
Okay.
Sasa time ilivyokuwa imeenda, akaona asiende kule geto kwake, abaki kwa mshikaji. Kwa hiyo maana yake tukawa ngapi?
Okay, ina maana hapo yule rafiki yako ambaye amekuja kukupokea.
Sio rafiki yangu.
I mean yes, okay.
Rafiki wa yule jamaa ambaye tumeenda naye. Maana yake tulivyomkuta tukawa watatu.
Uh-huh.
Sasa yule jamaa tuliyemkuta pale naye ana rafiki yake ambaye ni kinyozi, kachelewa kufunga ofisi, akaona kule kwenda geto kwake mbali, akaona naye alale pale.
Eh, ndio. Ndio. Eh, alale pale.
Umeona? Kwa hiyo kwenye geto lile tukawa ngapi?
Okay. Mkawa wanne eh.
Tukawa wanne. Umeona?
Mm.
Ikafika mida ya saa 7 saa 7 hivi hatujapiga msosi hapo.
Mm.
Wakaniambia bwana tuende tukapige msosi.
Mm.
Nikamwambia kwa nini mtu asiende kuchukua tu msosi, tunakuja kula hapa hapa.
Eh, eh.
Basi fresh. Na sasa ule uchovu nikamwambia hapa nataka nikapige maji, nioge kidogo.
Yes.
Wakaniambia nenda kaoge, sisi tunaenda kuchukua msosi.
Mm.
Nikaona mbona kama hili halijakaa kitaalamu hili.
Mm. Mm.
Yaani mimi nimekuja na kamera changu na vitu vyangu niviache hapa, nende nikapige maji haya, waende wakachukua msosi hapa, nikakaa.
Eh, eh,
Nikaona hii uongo.
eh.
Nikamwambia nende nikachukua msosi.
Kwa sababu pia ulikuwa ni wageni kwako, hujawahi kuwaona kwao, na Dar es Salaam hujawahi kufika pia, unavyosikia story story dawa janja janja.
Wageni wote sijawahi kukutana. Ndio da nilikuwa nishafika.
Ehe.
Ila sasa sio mwenyeji.
Eh, nasema yani sio mwenyeji, maana yake story story dawa janja janja sana. Eh, ukawa unatia hofu.
Basi.
Mhm.
Basi jamaa wakaenda wakachukua msosi, mimi nikaenda nikapiga maji, wakaja tukapiga msosi.
Mm.
Sasa nikawa napitia pitia zangu muda huo, kipindi hicho nilikuwa na kamera yangu hiyo ilikuwa ni 600D.
Okay.
Imejichanga sana.
Mm. Na lens ilikuwa lens gani?
Ilikuwa ni 50 mm.
Okay, 50.
Na lens yangu 50 mm na 600D na softbox yangu na nini na kompyuta hicho nilijichanga sana, nilichangiwa hela na kuna binti moja
Mm. Mm. Binti gani eh?
Mama Kaila wewe.
Okay, Mama Kaila, okay, sawa sawa.
Mama Kaila alishai kunichangia kiasi cha pesa fulani hivi, nikafanikisha kabisa.
Okay. Shout out kwa Mama Kaila. Mm, unyama sana.
Kwa muda sasa nikawa naongea naye kwenye simu.
Mm. Mm.
Bana, nilikuwa na yaani hiyo saa 7 hiyo.
Mm.
Nikawa bana akaniuliza vipi huko? Nikamwambia fresh. Kazi, nikamwambia kazi kesho tunaenda kupiga. Basi fresh fresh.
Mm.
Akaniambia, nikaa sasa mimi namwambia.
Huyu Mama Kaila, si ndio?
Naongea na mama, nikamwambia hapa na mpango hapa nikipiga huu mchongo mambo yakaa vizuri.
Uh-huh. Eh. Mm.
Nataka nibadilishe kamera.
Mm.
Ninunue ilikuwa 5D Mark II ndio nilikuwa naitamani muda huo kwa sababu ndo kamera ilikuwa uchumi.
Okay. Kwa wakati huo eh.
Nilikuwa nimeshaulizia bodi wanasema 700,000 unapata.
Mm.
Nikasema nikipiga huu mchongo, nikiuza hii ya kwangu, naongezea nachukua Mark II.
Mm. Naongezea? Okay.
Fresh, nikapita pitia zangu page Insta kadhaa hapo, kapitiwa na usingizi.
Mm. Mhm.
Mdao mimi nilala. Sasa yule jamaa yeye kama akatumia busara, sisi tunajua wageni.
Mm. Mm.
Sisi mimi na yule jamaa ambao tumekuja wageni kutoka mkoani, tukalala kitandani.
Ndio. Mm.
Yule jamaa yake kinyozi akalala kwenye kochi.
Ehe.
Yule mshikaji akalala chini pale.
Okay.
Umeona hiyo?
Ehe.
Sasa jamaa alikuja na begi lake, mimi na begi langu, na tukawa tumehifadhi pale.
Mm.
Mimi sinzia zangu na kasimu changu pale.
Mm.
Kasimu ndo nimetoka kununua yani kana sijui siku tatu.
Mhm. Ehe.
Kulala mzee.
Mm.
Nikashtuka, tumelala mida ya saa 8.
Mm.
Nikashtuka mida ya saa 10 hivi, saa 10 saa 11.
Ndio.
Unajua usingizi hamna.
Mm.
Nikasema ngoja nitafute simu, niko wapi?
Mm.
Maana ilikuwa ina charge, nitie hata charge.
Uendelee kuperuzi ya.
Nataka nitie tu charge.
Ah, weke chaji, okay.
Tafuta simu sioni.
Mm.
Kasema umedondoka, niko kwenye imekulala imedondoka huko.
Labda umegusa hamna.
Nachungulia chini ya vuku. Hamna.
Ehe.
Huyu jamaa ameniwekea charge.
Na unashinda kuuliza mtu sababu unaamka usiku.
Sasa watu wamelala, mimi ndo nimeamka peke yangu.
Mm, mm.
Nikaamka nikaenda pale kucheki kwenye extension hakuna.
Mm.
Ndio kuja kuangalia pembeni nakuta nilikuwa na kiwaleti changu fulani hivyo mpaka leo nakitunza kile, maana yake kile historia.
Mm. Mm.
Kiwaleti kile kimefunguliwa, jamaa wanaona kama hata walikosa time ya kufungua wakati kama wamekichana afu wamechukua, kulikuwa kuna ka 20,000 kangu pale ka balance, wametupa ile wallet.
Ehe. Ehe. Eh.
Sasa ndo akili inakuja hapa.
Inakuja kwamba nimeibiwa.
Sijapo ndo nakumbuka sasa begi. Sasa nilikuwa na begi, natafuta begi silioni.
Ah, okay. Eh. Ai, ai, ai.
Naenda kufunua hivi dirisha, nakuta jamaa wamekata hivi.
Mm.
Yaani wamenyoosha, utafikiri walikuwa na matumizi na lile dirisha baadaye tena. Nikakuta jamaa wamekata. Kawaamsha, sasa jamani, hapa tumeibiwa.
Mm.
Ndio jamaa kuamka wanaangalia angalia. Kweli bwana, jamaa wameshapiga tukio. Yaani wamebeba kama begi langu mimi walibeba kila kitu.
Kama lilivyo.
Yaani kama ilivyo wamebeba hadi simu niliokuwa nayo. Yaani wamebeba kila kitu yani.
Kwa hiyo maana yake hapo huna hata namba za mawasiliano.
Yaani sasa bahati nzuri kwenye wallet mwe kulikuwa na kilaini changu cha Voda.
Mm.
Hicho kilaini nilikisajiligi kwa sababu ya kuna kipindi fulani kuna issue fulani ili trend sana ilikuwa inaitwa ID Beta.
Mm.
Unaweka hela sijui unawatch video unakuwa unalipwa.
Mm. Mm. Yeah.
Nilipigwa na mimi pale.
Okay. Pole sana.
Sasa ile Voda ndio ilikuwa mule.
Mm.
Sasa hivyo ule mchongo tulivyotapeliwa, nikaona haina mchongo sana, nikawa nimeitia tu kwenye wallet.
Mhm.
Sasa ndio jamaa tunaangalia pale hapo tumeibiwa, tukamuita mwenye nyumba na nini.
Mm.
Mwenye nyumba akasema yaani huku mtaa huku hicho ni kitu cha kawaida. Yaani jamaa kukata dirisha hivyo wanaiba ni kitu cha kawaida.
Mm. Ni kitu cha kawaida.
Umeona? Sasa bahati mbaya zaidi begi langu mimi ndo limeibiwa sasa lina kila kitu.
Mm.
Yaani kila kitu kilichokuwa nacho kimeibiwa.
Mm. Na wale wenzako kuna vitu waliibiwa labda wao wenyewe?
Sasa yule mshikaji tulikuja naye yule.
Eh.
Yeye kaibiwa baadhi tu ya vitu, kaibiwa simu, sijui external na nini.
Uh-huh.
Sasa sijajua ilikuwa ni kwamba kweli niliibiwa au jamaa walifanya mpango.
Kwa hiyo ulikuwa unashindwa kupata uhakika.
Sasa mimi sasa hapo nilivyopigwa bwana nikaona hapa kwenye kupapasa ile kwenye kukagua ile na nini nicheki ile line yangu nikaikuta.
Mm. Ndio.
Sasa unajua Voda wanakuwaga na vile dakika za ofa kama line uitumie.
Mm. Eh, kama line uitumia unakuta na dakika nyingi. Eh.
Sasa yule mshikaji wa yule mwenyeji sasa alikuwa na kisoswadu.
Mm. Mm.
Nikamwambia jamaa, naomba na mimi niweke line yangu hapa.
Niweke line ya.
Nijaribu kufanya mawasiliano nione anafanya. Nikaweka line, ndo kanaingia ka message ka Voda bwana.
Mm.
Umezawadiwa dakika.
Kwa hiyo ndo zikakuokoa. Mm.
Kamtwangia bi mkubwa saa 11 hiyo.
Namba ya bi mkubwa uliipataje?
Namba bi mkubwa nimeikalili.
Ah, ulikuwa umeikariri, okay.
Nikampigia bi mkubwa.
Mm.
Nampigia bi mkubwa namwambia, bi mkubwa huku mimi nimepigwa bwana, nishaibiwa.
Mm, mm.
Akaniambia hii safari nilikuwa na mashaka nayo toka mwanzo.
Mm. Aise.
Mzee pale akaongea. Yaani sasa mzee sikupata taarifa kama naondoka.
Eh, kama unaondoka ya.
Akasema kumbe uko da. Ndio nishaibiwa sasa.
Eh, eh.
Akili ya pili hapo. Namba ya Makaila ilikuwa pale, nikampigia nikamwambia bwana huku nimepigwa tukio. Sasa Makaila naye akampigia Makonde.
Mm.
Mshikaji wangu pale mpango ndo Makonde.
Mm.
DPA akampigia Makonde. Makonde akanitwangia.
Mm.
Alikuwa na kipindi hicho sasa alikuwa anapata vilikuwa vihela sijui vya sensa vile, alipata vihela vya sensa.
Eh, eh. Mm.
Kwa akawa anaendaga na gym mazoezi nini.
Ndio. Ehe.
Akanipigia, vipi bwana?
Mm.
Nikamwambia bwana huku bwana wamenifurahisha.
Yeah, nimepigwa.
Huku nimepigwa.
Mm.
Hivyo sasa unajua ile kuishi na washikaji vizuri na nini.
Yes, yes.
Kwa watu wakawa wanapeana taarifa bwana Chalia ameenda dawa wamempiga tukio.
Mm.
Sasa Wakawa wananipigia, bwana, M-Pesa yako inapokea. Sasa nikawa kama napokea rambirambi.
Ah. Kwa hiyo washikaji inabidi wakuungie kiasi.
Wakawa wananitumia shilingi ngapi? Nikajikuta nimefikisha kama laki na pointi. Mpaka mzee alinitumia kama 70.
Okay.
Washikaji ndio hivyo kina nani wakawa wananitumia tumia. Makonde sera za sensa nakwambia zilikuwa zinamwasha.
Yeah.
Akanitumia naye posho.
Okay.
Kwa hiyo sasa hapo kumekucha kucha hiyo saa 1, saa 2, saa 1, saa 2 na saa 3.
Waka boost kidogo.
Yule madam alikuwa tunaenda kumfanyia kazi akapewa taarifa kwamba hawa jamaa wameibiwa. Umeona? Sasa kwa kuwa tumeenda kufanya kazi yake akatumia busara akasema
Nani alimpa taarifa yule anaenda kumfanyia?
sasa yule jamaa ambaye tulikupo naye
Ah, mlikuwa naye. Yeye alikuwa na namba yake. Maana yake na
sasa sijajua yeye alipataje namba zake, ila naye aliibiwa simu.
kwa sababu alisema ameibiwa naye pia.
Sasa sijajua mawasiliano yeye aliyapataje, lakini akamcheki wakawa wamewasiliana kwamba bwana tumeibiwa na nini.
Okay.
Sasa yule madam kwa kutumia busara, kwa sababu tulikuwa tunakuja kufanya kazi yake na nini, sasa tumekuja kuibiwa kwenye issue yake. Akasema nyie njooni tuje tuone hili swala tunalifanyeje. Unaona? Tuje tuone hili swala tunalifanyeje. Sasa kwa haraka haraka na hisi wale jamaa walilipiga wale.
Wale ambao waliokupokea.
Ndiko nao kwa sababu yule madam alivyosema tuende tukajadili tuone tunafanyeje, kwa sababu sema nyie, mimi lengo langu natamani nyie muendelee kufanya nini?
Kazi.
Kufanya kazi, ndio maana nikawatoa mbali mje huko, kwa sababu da wapo wapiga picha wengi wazuri, lakini nimewaita watu wa, kwa sababu yule brother ni wa kule kwetu.
Okay.
Akasema mimi nimeamua kuwaita watu wa nyumbani je ni wa support yani.
Okay. Ah.
Akasema nyie njooni tuje tuone tunafanyeje, hata kama ni vifaa tunaweza tukatafuta vifaa alafu mtakuwa mnanilipa taratibu.
Ndio.
Umeona? Sawa sawa. Sasa tukatoka tukaenda kwa huyo madam sasa, ambapo alipanga tu, alikuwa amesema tuende tukakutane pale. Tukafika pale na nini, tukaambiwa tuagize msosi, tukaagiza msosi wa kueleweka. Tukapiga zetu msosi mdao saa 8. Umeona, ikafika saa 9. Mzee akanipigia simu, vipi bwana? Umefikia wapi? Akisema make wazee si unajua wakishaona unapata changamoto wanakuwa wanapata wasiwasi.
Yes. Umeshapata changamoto kwao wanapata wasiwasi.
Wakawa wananiambia bwana wewe panda gari rudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Nikamwambia kuna issue nataka nifukuzie, huyu madam anaonekana kama hayuko tayari kutusaidia.
Na wewe nyumbani ni wapi? Sorry.
Nyumba Itigi Singida.
Singida. Okay, kwa hiyo ni mwenyeji wa Singida. Okay.
Akaniambia wewe panda gari njoo. Unaona? Nikasikizia sasa jamaa wale, yule madam tulikubaliana tutakutana pale. Ikafika saa 10 yule madam haonekani. Saa 11 yule madam haonekani. Nikaona hapa changamoto. Sasa na hisi jamaa walikuwa sijui wanajaribu kupindisha pindisha tusikutane na yule madam. Maana sijawahi kukutana na yule, hatukuwahi sijawahi kukutanaga na yule madam kabisa. Unaona? Labda wale jamaa walikuwa wanafanya fanya kuona ili nisikutane. Sijajua. Sina uhakika na hicho. Sasa ikafika muda nikaona hapa mbona kama inabidi mimi nijiongeze.
Yes.
Nikatoka zangu mkoani Mbezi nikipanda magari nafika. Nikaulizia magari pale. Nikapanda zangu daladala nikaenda nikashuka Mbezi saa 12 hivi jioni. Muda sasa kale kasimu kalaini kangu nimekatoa kwa jamaa kule, nako mfukoni. Kale kaposho ambako nilikatoa nikawa nako mfukoni, nikabidi nichukue kwanza kiswaswadu kwanza ili nipate mawasiliano.
Ah, okay. Ili uweze kuweka laini yako.
Nikapata mawasiliano. Nikaenda nikapanda gari fulani hilo baba linatoka Dar saa 12. Gari bovu hilo. Walikatisha tiketi gari leo weka gari leo kupanda. Yaani nimetoka kwenye matatizo. Hapo gari leo kutana nalo.
Matatizo zaidi.
Hatari.
Kwa hiyo ukaamua kurudi na madamu ule hujaweza kukutana naye.
Panda ile gari nikaamua tu kurudi sasa. Sikukutana naye. Yaani hapo nimerudi kama konda yani. Na nguo hizo enda nazo ndio vile na kisimu changu basi. Nikatoka Dar hiyo saa 1 hiyo tukafika Dodoma. Sasa mimi kipindi hicho magetoni si Dodoma nasoma. Kwa hiyo nilipofika Dodoma saa 7 usiku nikatafuta zangu usafiri nikaenda kulala geto.
Okay.
Kesho yake asubuhi ndo nikaunganisha nyumbani. Unaona? Sasa baada ya tumekaa kama one week hivi, kama wiki moja. Hapo bado natafakari nafanyeje. Maana nikiwa ni kitu ambacho napenda. Sasa mimi sina sifuri sasa. Umeona?
Una kamera, una laptop na simu pia hauna.
Sina kamera, sina chochote yani. Sina chochote. Na simu natumia zangu na nyonga kwenye kiswaswadu.
Ndio.
Sasa kabla yule ambao nilikuwa nakwambia Mama Kaila, kabla hajawa Mama Kaila sasa. Ndo akaja na hiyo one week akanicheki. Nilikuwa mimi nilikuwa napenda sana kucheza basket. Unaona, nilikuwa mchezaji mzuri sana wa basket, nishacheza sana kwenye timu za nanili. Tukaenda hadi taifa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa jioni naenda zangu uwanjani. Naenda zangu taratibu uwanjani na nini. Sasa huyo Mama Kaila ndo ananipigia. Ananieleza sasa, ananiletea habari za Kaila sasa. Umeona? Sina hela hapo, sijui chuo.
Okay. Ndo anakuambia kwamba mimi nina ujauzito.
Ndo anakuja kwa nataka kuniambia sasa.
Okay.
Kanipigia, bwana vipi fresh? Bwana kuna changamoto. Changamoto gani?
1 2 5.
Akaniambia bwana kuna hili na hili. Ehe. Sasa muda huo hapo mimi hapo nilikuwa nafikiria chuo narudije, naenda kuanzaje maisha ya chuo, kwa sababu nilikuwa mimi sijazoea kupiga simu nyumbani naomba hela. Labda paka niwe nimekwama.
Na level ya elimu umesoma mpaka level gani?
Diploma, nimesha diploma 2 Rural development pale mipango.
Diploma. Ulichukua na course gani? Ah, okay. Rural development.
Kozi ilikuwa ndefu, yani nishasahau sasa hivi.
Ah, okay.
Jina ilikuwa refu, sasa hivi nishasahau.
Okay.
Ananipigia ananiambia bwana ndio hivyo. Kaambia mbona hii ni hatari. Yaani toka kwenye bandika bandua, yani toka kwenye changamoto moja nakuja kwenye changamoto.
Unaingia nyingine.
Wakati huo mimi sasa ndo nakwambia nilikuwa mimi sijapiga piga simu zile sijui naomba hela nini. Mimi maisha yangu ya chuo nilikuwa nikipiga zangu picha napata 15,000. Sasa mimi mwanafunzi napata 15,000 utaniambia nini?
Yeah. Yeah, hamna matumizi mengi. Au ulikuwa na matumizi pia mengi?
Umeona? Hamna, sikuwa na matumizi. Sasa 15,000 kichuo chuo maage jelo.
Okay.
Nikisunga zangu pale ugali wa na makonde pale. Safi.
Okay.
Sasa alivyonielekeza vile. Kwa hiyo ndo hapo nilikuwa sijaingia uwanjani hapo. Ndo alikuwa ananipigia simu, ndo nilikuwa naenda uwanjani. Nikamwambia ngoja niingie uwanjani, nikitoka tutaongea. Akaniambia tuongee sasa hivi. Yaani toka siku ile sijaingia uwanjani mpaka leo. Sijaingia tena uwanjani.
Kwa hiyo alipokupa zile taarifa zilikushtua sana maana yake.
Of course sikushtuka sana. Kitu ambacho kilikuja kuniumiza akili kwa sababu ni issue ya majukumu.
Okay.
Unaona sana ni jukumu ambalo limeingia na jukumu ambalo sio kwamba yani labda jukumu la wiki hii. Yaani ni jukumu ambalo lipo kila siku.
Ni endelevu. Ndio.
Kadri siku zinavyozidi kwenda ni jukumu ambalo linazidi kuongezeka.
Yeah, sure.
Wakati huo na mimi nime drop tena nimepata anguko. Umeona? Sasa akili haraka haraka pale iliyokuja kwa kuwa nimeshakumbana na jukumu na nishakutana na changamoto ya maisha na hiyo changamoto ya kuibiwa.
Ndio.
Akili yangu mimi haraka sasa sijui niliamuaga vizuri au sikuamua vizuri. Mimi nikaamuaga nikasema ngoja kwanza ni stop shule. Kwa sababu wakati huo mama Gala yeye alikuwa anasoma. Mimi nasoma naye anasoma. Sasa baba anasoma, baba mwanafunzi, mama mwanafunzi.
Okay.
Inakuwa haijakaa vizuri.
Okay.
Kwa mimi sikutaka kuwa baba jina la ukoo. Nikasema ngoja sasa nibebe tu majukumu.
Okay.
Time hiyo hiyo kuna jamaa kipindi hicho niko chuo.
Manake ulikuwa unataka kuendelea degree
Nilikuwa naenda kumalizia semester ya pili ya diploma.
ya diploma. Okay, kwa hiyo manake haukufanikiwa kumaliza.
Sikufanikiwa kumaliza diploma tu.
Okay. Shakuelewa.
Sasa muda ambao niko chuo nilikuwa napiga kazi zangu.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wananicheki.
Aha.
Mbona unafanya kazi vizuri? Tunatamani kufanya kazi na wewe. Sasa mimi niko shule. Kwa hiyo nilikuwa naona kama na nikichanganya mambo na sitoweza.
Napata.
Sasa hapo ndo akili ikachangamka. Hapa sasa majukumu. Wale jamaa walikuwa wananipigia na mimi sasa ndo nikaanza kuwapigia. Bwana tunafanyaje?
Nipe michongo.
Ule mchongo bado upo. Umeona?
Okay.
Ule mchongo bado upo. Ndio hivyo. Kuna wengine wakawa wananiambia hamna, nishapata mtu mwingine na nini. Kuna jamaa fulani hivi aliniconnect, rafiki yangu mmoja anaitwa Beni. Beni Visual tunamuita, mtaalamu wa basket, nani wa volleyball. Akaniconnect na jamaa mmoja anamuita Kadudu. Unaona? Alivyoniconnect na Kadudu, Kadudu nikampigia, akaniambia sasa hivi mimi nipo, ila yeye ndo alikuwa anafungua fungua ofisi mdogo. Nikamwambia mimi naweza nikaja kwa sababu mimi geto ninalo. Unaona? Akasema sasa hivi michongo hamna, wanafunzi wamefunga chuo. Sasa kwa vyuoni, maeneo ya vyuo kama mipango pale chuo kikifungwa, yani kunakuwa hamna issue yani. Kunakuwa kumepoa, hamna issue. Akaniambia sasa hivi hata ukija hamna mchongo sana sababu wanafunzi hawapo. Mimi nikamwambia ngoja nakuja hivyo hivyo kuja kuforce. Yaani sikuwa naona sababu ya msingi ya kukaa nyumbani. Nilivyokuja sasa Dodoma. Sasa muda huo sasa hapo mwanzo nilikuwa nakujaga kama mwanafunzi.
Yes.
Au sasa nimekuja kuja kutafuta hela sasa.
Okay.
Unaona?
Na nikusitishe hapo kidogo, wakati umeacha chuo, nyumbani wazazi walichukuliaje au ilikuwaje? Sababu wao ndio walikuwa wanahusika kukulipia ada na nini.
Yani kiukweli hawakuchukua vizuri, hawakulipokea vizuri. Kama mzee aliniambia, yani wewe kitu cha msingi unaacha tu. Sasa kwa sababu sikuwa nimewaeleza sababu ya msingi.
Okay.
Kwa mwanzo sikuwa kwa sababu kwa issue ya mama Kaya ilivyotokea sikutaka kueleza ama yani uanze kueleza. Nikasema ngoja kwanza nitulize kwanza mambo niyapeke kwanza, kisha nikaa imenyoka ndio sasa nije niwaletee mezani, bwana kuna moja mbili tatu na hizi ndio sababu za msingi ambazo zilifanya nikaacha. Nashukuru Mungu wazee nilivyowaeleza kwa mara ya kwanza, bwana mimi sasa naomba naona nipumzike. Nipumzike kwanza kusoma, niweke mambo yangu vizuri, naona mambo yako vizuri. Mzee akaniambia unalipa ada wewe? Mambo yako vizuri, unalipa ada wewe na nini? Lakini sasa ndio hivyo. Mimi ndo naisoma. Hata kama nikisema leo naingia darasani kana nadanganya, haina maana. Nikaona tu niwaambie tu wazi, bwana mimi Mimi naona nipumzike.
Mm.
Kwa nilivyorudi kipindi hicho nikaanzia kwa Kadudu sasa.
Mm.
Kuna studio moja iko Mipango inaitwa Golden Lens.
Okay.
Nikapiga sana mishe pale na bwana Kadudu.
Mm.
Lakini sasa interaction haikuwa kubwa sana.
Mm.
Unaona? Kwa naweza nikasema labda mimi kile ambacho nilikuwa kwa hapo sasa ndo nikasema labda maono ndo akaanza
Majukumu yalikuwa yamekuzidia kuliko eh.
majukumu hayakuwa mengi, lakini sasa kile nilichokuwa nakifanya mimi sasa labda nikawa na kile ninachokiona na bosi anachokiona ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm. Ah, okay, mnapishana maelekezo.
Labda mimi naona mimi ninachokiona na yeye anachokiona ni tofauti.
Okay, sawa.
Unakuta sometimes anambia bwana blaza, sasa hapa inabidi tuongeze 1 2 3.
Mhm.
Sasa mimi sijui labda mfuko wake yeye ulikuwaje.
Upoje?
Unakuta yeye anakuambia fresh, lakini sasa kwenye utekelezaji inakuwa unasuasua.
Mm, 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 mm.
Sasa kwa tukapiga pale mishe. Sasa mimi kwa upande huo nikawa basi kuna vitu ambavyo nataka zaidi.
Mm, mm.
Unaona? Kuna wakaja kunicheki, kuna jamaa fulani walikuwa mjini pale pale Square, kama unakumbuka ambako tulikokutana.
Pale Square. Okay, nakumbuka ndo hapa tulifahamiana sisi. Eh.
Sasa pale alinipigia jamaa mmoja hivi simu akanielekeza hiyo issue. Kwamba jamaa anatafuta mtu wa kufanya nao kazi na nini.
Mm.
Sasa sikuwa nataka kumdisappoint Kadudu kwa sababu tulishaanza kufanya naye kazi.
Mm. Of course na yawezekana kuna hatua moja ambayo alikuvusha eh.
Sawa. Alinisaidia, unaona.
Mm, mm.
Sasa sikuwa nataka kumdisappoint, kumuonyesha kwamba sasa bwana, umeona.
Mm.
Natamani kufanya naye kazi, nataka kufanya nao pia. Kwa hiyo sasa Makonde tulikuwa tunakaa naye kitu moja chuo.
Mm, mm.
Kwa hiyo tulikuwa tukipiga picha na yeye alikuwa anapiga na nini, umeona.
Mhm.
Kama alikuwa amezungukwa na cycle ya watu ambao wanapiga picha. Yeye muda huo sio mpiga picha sasa.
Mm. Okay.
Yeye kipindi hicho alikuwa fundi, yeye alikuwa mtu anatengeneza tengeneza simu, makompyuta.
Mm.
Umeona.
Mhm.
Akaona akaamua afanye nini?
Mm.
Akaamua Makonde sasa mimi nikamvuta.
Okay.
Ametoka tu nanilia likizo. Mimi si nilitanguliaga?
Mm. Mm.
Nilivyoona mambo magumu nikarudi chuo mapema.
Ndio.
Sasa likizo ndio imeisha, Makonde naye anakuja.
Haya, Mm.
Makonde alivyokuja nikamwambia sasa sikia Makonde. Maisha nyumbani sio mazuri. Sio mazuri.
Sio mabaya.
Hapa usi uko chuo. Hapa studio iko kidogo. Kama Makonde hapo wewe hapa unapiga mchongo unauliza darasani.
Mm.
Unapiga mchongo unarudi darasani. Kama unaona kaba hapa kwa Kadudu, mimi nakuwa naenda town.
Mm.
Nikipiga mchongo mambo nikipiga kazi kule, kama huko kuna vimeo vimekulemea tutakuja tunavipiga wote.
Mhm.
Sawa sawa. Hivyo. Kwa hiyo sasa Makonde nikamuingiza kwenye picha kwa design hiyo.
Okay, okay.
Umeona? Kwa hiyo akaanza kuwa anapiga picha pale na nini hivyo hivyo, kasa nyingine kama hataki na nini hivyo.
Mhm. Mm.
Baadaye mwisho wa siku akawa amekolea sasa.
Lakini naenda naye
Na mimi sasa muda napiga, nikawa sasa naenda sasa futa alivyokuwa ameshakuwa amekolea, na mimi sasa huku ndo nikawa naenda muda mwingi mjini.
Mm. Mm.
Nikapiga jamaa hawa Universal Studio, tukapiga nao kazi kwa huo muda.
Wa Square pale. Mm.
Baadaye nikafikiria tena mawazo mengine.
Mm.
Unaona? Nikarudi nyumbani sasa. Bake nikaacha tena kibarua.
Tena maanake ukaacha kwa hiyo kwa kipindi kile hapo katikati, kumbe uliacha ukarudi nyumbani Singida.
Asikurudi Singida.
Eh.
Nikarudi tu mtaani.
Ah, mtaani.
Nikawa tu sasa nikawa freelancer. Nikawa napigiwa simu, bwana kuna kazi 1 2 3, labda kuna issue ya harusi.
Okay.
Mimi naenda na bado napiga picha au nafika pale namueditia mtu picha zake, shughuli inaisha na nampatia.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa kuna kabla ya yote hayo kuja kwenye hayo mashughuli, kitu ambacho nilishai kukitamani sana, kwa sababu pale Mipango pale kuna ukumbi mmoja mkubwa.
Mm. Mm.
Wanaita ukumbi unaohitaji ule
Ni wa Nyerere.
Nyerere nini ule Nyerere Hall.
Mm.
Kuna ukumbi pale wanaita Nyerere Hall, ni likubwa.
Mm.
Umeona? Hasa pale kuna wasanii wengine watu wanakodi ule ukumbi.
Mm.
Umeona? Wanasema ukuta wanakodi ukumbi, bwana njoo, wanafanyia shughuli pale, wanafanyia harusi.
Mm.
Unakuta yani ukumbi umetapika. Kwanza gari pale nje pale hamna sehemu ya kupita, yani gari zimejaa.
Mm. Mm.
Anasema hawa jamaa wanaopiga picha kwenye haya mashughuli hawa mbona wanaenjoy?
Wana enjoy.
Yaani wanafanya kitu fulani kikubwa sana.
Mm.
Yaani mtamani wangu kubwa.
Ndio.
Ndio natamani nisema siku moja mimi inabidi Dodoma hapa hapa na mimi nipige shughuli kama hii.
Mm. Okay.
Sasa napigaje?
Eh.
Mbona naanzia wapi?
Unaanzia wapi?
Lakini hivyo nikawa naenda napiga michongo na ya Deiwaka, lakini sasa mambo yakawa sio mazuri.
Okay.
Yaani sasa
Na mama Kaila bado
Mama Kaila mdogo majukumu yashaanza.
unaendelea kutoa nani huduma nzuri lakini.
Kila kitu yani nilikuwa na provide kila kitu.
Okay.
Sasa nilivyokuwa nimekubali nimeamua kurudi zangu mtaani sasa mambo yakawa yamekaa mambo magumu.
Mm. Nimekaa. Mm.
Unajua kujitegemea, afu na mimi sikuwa na channel nzuri muda huo, yani ndio nilikuwa nimeanza kutafuta tafuta channel.
Mm. Bado hujakaa vizuri, okay.
Bado sijakaa vizuri. Kwa hiyo sasa Kuna vitu nilikuwa navitamani siwezi kuvifanya kwa sababu sina mtaji. Kwa mfano nikisema nimpigie mzee aanze kuniambia eti nimeacha shule, unipe hela nikafungue studio.
Nakuelewa.
Hili kitu ambacho kigumu kwa wazee wetu.
Yes.
Unaona sasa nikawa na hivyo hivyo napambana. Nikakutana na watu wengi kwa kipindi hicho hapo. Nikakutana na watu wengi afu nikapitia kipindi fulani kigumu sana. Afu ndo kipindi hicho mama Kaila naye alikuwa anaenda kujifungua sasa. Ikafika time kuna simu yangu moja niliuza. Afu ile hela nikaweka M-Pesa. Nikasema hii ya kujifungulia Kaila. Yaani bora nipige zangu pasi ndefu.
Okay.
Ila ile hela noti ile naitizama tu. Sasa kwenye kipindi hicho nilivyoweka zangu kwenye cha M-Pesa, mtu anaweza akasema kwamba huyu jamaa aliwezaje kuweka hela M-Pesa afu hiyo hiyo ndio akajitumia kwa kujifungulia. Mimi toka mwanzo kabisa nilikuwa nikipata 20 naenda nanunua vinguo vile wanasema havina jinsia, nanunua naweka ndani.
Okay, kulikuwa bado hujajua kwamba jinsia ya mtoto.
Bado sijui. Naenda nanunua vile vinguo naweka ndani. Sijui nini na nini, nanunua naweka ndani. Nikipata 20 naenda nanunua vitu naweka ndani. Kwa hiyo nikajikuta na mavitu mengi ya maandalizi ya mtoto, na mavitu mengi ishaja, yani mimi na miezi mitatu mimi nishaanza kununua vitu.
Okay. Okay.
Sijui vitenge, naenda dukani nalipa kidogo kidogo.
Aise. Hongera. Hongera sana.
Umeona, sikutaka ma stress. Kwa sababu mimba sio ajali kusema kwamba mtu kujifungua sio ajali kwamba unaanza kukopa, nikopeshe. Mimi maandalizi miezi 9. Kwa hiyo nikawa nachukua kidogo, naweka ndani, nachukua kidogo. Siku hata naondoka naenda nyumbani kwao, nikamchukua nikampa vile ambavyo vilivyopo kwanza, nenda navyo.
Ukaonekana unafanya kitu cha maana.
Vifaa vile vya kujifungulia sijui kuna tulifanyaga event moja ya Dodoma Gala hiyo. Sasa kulikuwa pale wanaondoka watu wanatambulisha biashara zao na nini. Nikakutana kuna huyo maza mmoja anauza vifaa vya kujifungulia sijui na nini na nini. Nikamfuata yule bi mkubwa nikamuuliza, bi mkubwa, hivi vitu vinagharimu shilingi ngapi? Mimi nilienda kupiga picha kwenye hiyo event. Nikakuta ile issue wana advertise biashara zao, ilikuwa ni issue ya wanawake. Nikaenda nikamwambia bi mkubwa, hapa natakiwa niwe na shilingi ngapi ili nipate. Akanitajia, nikamwomba namba za simu, nikawa mimi kazi yangu ni kumtumia hela. Nilivyokamilisha nikamwambia bi mkubwa, mzigo hela yako nimeimaliza, nakuja kubeba mzigo wangu. Akapatia mzigo wangu nikauchukua.
Okay. Hongera sana.
Sasa hiyo hela ya kujifungulia hela yangu iko M-Pesa. Kwa hiyo hata siku anajifungua, mimi sina mpunga yani, sina noti. Nilivyoambiwa tu tuma pesa ya nani? M-Pesa moja tu. Kama vile tajiri.
Ukaforward.
Kumbe sina hata 100.
Ukaonekana gentleman.
Hamna lolote.
Aha.
Sasa alivyojifungua na nini hapo, kuna mambo yakatokea. Ndio sasa mimi niko zangu Dodoma. Mambo magumu, mambo magumu.
Magumu.
Hapo nishauza kila kitu. Nimeuza kitanda, nimeuza godoro. Sasa pale tulipokuwa tunakaa kwa mbunge pale kwa Kishimba. Kwa watu wa mipango unajua. Kwa Kishimba pale kuna wanakodisha kila kitu yani.
Okay.
Una godoro unakodishiwa, una kitanda unakodishiwa, una friji unakodishiwa.
Ah, kumbe kuna biashara za namna hiyo.
Yani pale unaweza ukaenda wewe na begi lako la nguo, kila kitu kakikuta pale.
Aise.
Wanakodisha hadi mafriji, ma TV, manini, umeona?
Aise.
Kwa hiyo nikawa nauza tunakodi.
Unauza unakodi.
Tunauza tunakodi. Tunauza tunakodi. Sasa ikaja ikafika
Na kilichokuwa kinakufanya unauza sana vitu ni nini?
majukumu. Majukumu afu sina mpunga.
Maanake ya mtoto. Okay.
Majukumu afu sina mpunga sasa. Kwa sababu unakuta labda harusi kwa wiki unafanya moja. Na yenyewe unaitwa day worker. Ambao wataalamu wale washakuwa mapro wakifika pale wanapigwa 50, wanapewa 50,000 kwa siku. Mimi nikienda labda naenda na kaa tu na edit na nini napewa basi 30. Sasa ujikimu wewe wiki nzima kwa 30,000. Bado watu wengine wanahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo ikawa yani ikawa ngumu, yani ikawa ni changamoto. Kwa sasa nikawa nimepita kwa watu mbalimbali, nimejaribu kuwaelewesha, umeona kwamba mimi kazi zangu ni hizi na nini, kama naweza nikaja nikapiga kazi ofisini kwako, ai ikawa haisaidii. Kuna watu wengine nikawa nikienda tukionana tunaongea vizuri, nikiondoka nikipiga simu mtu apokee. Unaona? Sasa sikujua.
Ilikuwa inakudisappoint sana.
Ikawa inaniumiza kwa sababu sasa yani kama nakosa msaada.
Okay.
Umeona? Kama nakosa msaada. Sasa ikafika wiki moja hivi, bi mkubwa mdogo nikawa akinipigia ananiuliza uko hali vipi? Na nishamwambia sina mchongo. Akawa ananiambia kama umeona umeshindwa, rudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Nyumbani huku hujakosa ugali, hujakosa nini. Sasa mimi napiga hesabu, nirudi nyumbani. Sasa nikisharudi nyumbani na kufanya nini? Nikakomaa kuna hiyo wiki sasa. Nikasema hii wiki ikiisha sijatoboa narudi nyumbani. Hali mbaya.
Kwa hiyo ulitegemea utoboe ndani ya wiki moja.
Yani nishakomaa sana. Yani ile wiki ikiisha sijapata mchongo. Yani kwenye ile watu ambao nawaomba wanisaidie kunipa kushika mkono, sijapata.
Ah, okay.
Narudi nyumbani.
Okay.
Umeona? Narudi zangu nyumbani. Muda huo nafunga napiga sana sana, nafunga naomba.
Okay.
Nafunga sana, funga sana, funga sana, omba sana. Kwa omba sana kwa vitu vikubwa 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 viwili. Nilikuwa nafunga sana na kuomba Makela ajifungue salama.
Okay.
Isitokee changamoto.
Yeah.
Afu issue nyingine hiyo sasa ya mimi kupata posho.
Okay.
Washajifungua salama, wapo haya unawapa nini?
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikawa naomba pia nipate posho. Mimi nikawa nasema at least nipate buku hizi kwa siku. Nikipata buku mbili kwa siku, mimi ni mjanja.
Buku mbili.
Lakini wapi?
Haikufanikiwa.
Mna mchongo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kasi kama ikifika Jumamosi na mwaga zangu moto nyumbani.
Unarudi Singida.
Na nimekaa zangu pale ghetto, sielewi. Hasa muda huo mimi tunakaa ghetto na Makonde. Mwenzangu anasoma, mimi siso.
Usome.
Umeona? Watu afu nakaa pale pale kwa bunge pale, asilimia kubwa watu wengi wanaenda shule. Sasa mimi nikawa najiona kama nimepoteza. Yaani nimeacha shule na ndafuta tena bado niko
Ilikupa kujutia kwa nini nimeacha shule.
yani nikawa nasema hii sasa mbona ni hatari. Yaani nimekosa vyote sasa. Hiyo Jumatano hiyo mida ya saa 7 hivi. Akawa ananipigia kuna namba mchana.
Usiku au mchana? Okay.
Ikawa ananipigia namba moja inaishia na 19. Umeona? Nipiga namba inaishia na 19. Kapiga mara ya kwanza sijapokea. Kapiga mara ya pili sijapokea. Hapo nina stress zangu kibao. Sasa hapo najiuliza atakuwa nani huyu? Nikaenda zangu kupiga maji kuoga. Nimerudi nikakuta kuna mshikaji mmoja anaitwa Sele. Jamaa namheshimu sana. Tulikutana naye Square na tukutana naye nanili kwenye event ya Tumaini Foundation. Umeona? Alikuwa na event yake fulani ya kulisha watoto chakula, yeye anahudumia watoto wasiojiweza, watoto mayatima na wasiojiweza. Sasa ana event yake moja anafanya kila mwaka inaitwa At the Table with Them.
Okay.
Umeona? Sasa tulikutanaga na Sele kule. Kipindi mimi nafanya kazi Universal. Imenipigia hiyo namba, nikampigia. Akaniambia, "Vipi Shadow Fresh, uko wapi?" Nikamwambia niko nyumbani. Kuna jamaa anakupigia namba upokei. Nikamwambia nani? Nani huyo? Akaniambia wewe pokee. Anasema kuna mchongo.
Usikie mchongo?
Sijamaliza kuongea na Sele, jamaa kapiga tena. Nikamwambia jamaa ananipigia hapa. Akaniambia basi mimi nakata ongea naye. Akakata, nikamwambia vipi bwana, safi kwema kama, tukapiga story nzuri, anaitwa Tom. Tukapiga pale story, akanielekeza. Sasa kwa situation ile nielekeza kwamba ni studio mpya. Sasa akili Mungu hapa anasema sasa studio mpya maana mimi ndo nenda kuianzisha. Hii itakuwaje?
Na wewe bado unahitaji flow ya pesa.
Unaona? Na mimi hapo hali ngumu, yani sina mwelekeo. Nikaniambia akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi nakaa kwa mbunge hapa. Akaniambia mimi niko nani hapa. Unapata kabla hujafika Chang'ombe. Nikamwambia hapo mitaa hiyo sijui vizuri. Chukua boda. Ukifika hapa niambie mimi muda na buku hizo.
Tano.
Mfukoni na mitano hapo. Kaambia sawa. Nikasema mama nikichezea au kapanda boda ikachezea mpunga hapa hapa aja hapa.
Unaweza kupoteza zaidi.
Nikatoka nikaenda pale. Nikafika nikampa boda. Tukafika pale tukapiga story na yule brother. Akaniambia sasa nataka tuende kule ofisini ukafahamu. Hapo unajua kuendesha boda boda? Nikamwambia yeye najua. Akambia tumenunua boda boda bwana, mimi sijui kuendesha. Nikasema ndo nini tena hiki? Kwa hiyo tunakuwa dereva nini hapa? Basi tuondoke. Tukaondoka na bike ile bike mpya sasa ndo pikipiki ya ofisi sasa. Akasema jamaa wamefungua ofisi, wana usafiri wa ofisi. Hii ni hatari. Alafu jamaa hajui kuendesha. Kaza hii ndio imekaje hii? Tukatoka tukaja hadi mitaa ya Uzunguni pale. Tukaja tukacheki ofisi na nini. Kwa sababu kwa muda ule vitu vingi vilikuwa hakuna. Yaani vitu vilikuwa bado, ofisi ilikuwa bado kabisa, hawajanunua vitu vingi.
Ndo anaanza.
Kwa hiyo yani kwa kutumia tu akili ya haraka haraka.
Kutokana na experience yako ya umeshafanya kazi kwenye studio mbalimbali, ukaona kabisa hapa ni kuna vitu havipo.
Hapa yani bado yani ndio walikuwa wananunua vitu. Kuta pale tu kuna vitu vichache. Kwa akili ya haraka haraka hapo lazima unamwaga moto. Nasema hawa jamaa tutashindwana. Kwa hiyo jamaa alivyonielekeza na nini, nikamwambia fresh, hamna shida. Tukarudi sasa, akawa na vipeperushi. Anataka kuprint vipeperushi kwa ajili ya kufanya branding ya ofisi.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa nikikutana na mchongo mimi hapo naburuza, nakutana na mchongo wote na hapo hapo nabeba. Kwa jamaa hivyo ananiambia ana vipeperushi, anataka aende akaprint sijui wapi, ametajua gharama makubwa. Afu printer wanazo, makaratasi wanayo, document wanayo, eti watoe wachukue document wakaprint huko wapigwe pesa nyingi. Nikamwambia sasa printer hizi kwa nini msiprint wenyewe?
Wewe unaweza kuprint? Kaambia mimi nina print fresh. Tukazipanga pale, tukafyatua pale na nili kutosha hapo. Yaani siku hiyo hiyo.
Kwa kazi ikaanza, kazi ikawa
Hapo hapo. Siku hiyo jamaa akasema udogo unaonekana unajua vitu vingi.
Mm.
Nikamwambia hamna, hivyo unajitahidi. Akaniambia fresh. Akaniambia chukua hela ya boda, akanipa hela ya boda, akanipiga na dansi nyingine.
Mhm.
Nikasema hii mbona neema hii.
Mm.
Sasa mimi muda huo jamani hatujafikia mwafaka kwamba tunafanya kazi lini na nini.
Nafanya kazi kwa namna gani? Na ni ilikuwa ni ofisi gani?
Jadidu sasa.
Ah, okay, ndo Jadidu.
Ndo Jadidu sasa.
Okay.
Sasa mimi muda huo nilikuwa sijakutana na bosi na nini. Tulikuwa tumekutana na huyo blaza.
Mm. Eh, kama manager.
Blaza kuna vitu aliniambia. Sasa yeye aliniambia ofisi ya kwake.
Okay, alikupanga.
Sasa unajua alifanya.
Aha.
Sasa kesho yake akanicheki, uko wapi?
Mm.
Nikamwambia niko nyumbani tu. Una mchongo gani? Sina. Hebu njoo tu kwa twende mjini kuna issue tukafa. Sasa yeye hajui kuendesha bike.
Mm.
Kwa hiyo akawa ananiita sasa, tukawa tunaongozana. Tukawa tunaenda yeye hivyo.
Okay.
Of course alikuwa ananisupport sana.
Mhm.
Umeona? Tukapiga piga michongo sasa siku hiyo ndo tukakutana na bosi.
Mm.
Madam Fortunata. Tukakutana na bosi, tukazungumza.
Okay.
Akaniambia unafahamu vitu gani hivyo, nikamuelewesha, tukaanza kupiga kazi.
Mm.
Sasa yani ni kama ilikuwa bahati au tuseme yale maombi nilikuwa napiga kwa muda mrefu. Sasa ndo majibu yalikuwa yamefanya yamekuja.
Yanaanza kuja
Ambao muda mimi nilikuwa nasema hapa narudi nyumbani.
ambao ulikuwa unaanza kukata tamaa.
Yaani ni sawa nilikuwa naanza kukata tamaa. Yaani nilikuwa nishaumaliza mwendo.
Mhm.
Ndio tukaanza kupiga kazi na yule madam.
Mm.
Ni madam ambaye amenyooka, yani kama mtu akasema eti sijui na changamoto na mtu kama yule pale.
Mm. Mm.
Labda wewe ndio una changamoto.
Wewe ndio una vipengele.
Mpaka nakumbuka kuna kitu ambacho kilinifurahisha, yaani kuna kitu ambacho mpaka kesho siwezi kusahau.
Mm.
Viko vingi ambavyo wamefanya vile siwezi kuvisahau, lakini hicho kimoja ni kikubwa.
Mm. Mm.
Siku moja tulikuwa tumekaa pale.
Mm.
Mimi nilikuwa nimekaa zangu pale nje.
Mm.
Akapita pale. Yusufu mambo? Poa, shikamoo, safi. Njoo mara moja.
Mm.
Umeona? Akaniambia vipi safi? Mambo yanaenda. Ndio hapo ndio tumeanza kibarua, yani ndio tumeanza tu mchongo.
Okay. Eh.
Bado vitu vingi havijakamilika.
Mm.
Mambo yanaenda changamoto. Nikamwambia changamoto hakuna.
Mm.
Sasa kulikuwa kuna kipaimara cha watoto wake.
Mm.
Siku moja baadaye.
Okay.
Akaniambia sawa. Akachukua pochi.
Mhm.
Akanisabia wa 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 120,000 akanipa wa.
Eh. Ah.
Akaniambia ilikuwa 120,000. Akaniambia ikitokea changamoto yoyote utasolve.
Mhm.
Umeona?
Kwamba heka
Sasa aliponiambia ikitokea changamoto yoyote utasolve, mimi nikachukua hela, mimi kutumia hela ya mtu kidogo ninaogopa.
eh.
Kwa hiyo nikachukua nikaweka mfukoni.
Eh. Mhm.
Sasa tulikuwa na dada mmoja pale ofisini kwa Dameli.
Eh.
Nimekaa na ile hela siku ya kwanza.
Mhm.
Sasa sijapata changamoto.
Eh.
Sijatumia. Siku ya pili sijapata changamoto, sijatumia.
Aha. Mm. Mm.
Tukaenda kwenye event hiyo ya watoto wake.
Mm.
Tukarudi, sijapata changamoto, sijatumia.
Mhm.
Siku ya nne.
Eh.
Sasa kama nilivyokuwa nazidi kukaa na ile hela. Sasa mimi nikawa nasema, sasa hii hela nakaa nayo ya nini?
Eh.
Hapa si tuko wawili.
Mm.
Hebu swali nimshirikishe na mwenzangu.
Ndio.
Akamwambia bwana mcho.
Aha.
Unajua madam mimi bwana aliniita, akanipa mpunga.
Eh, ikabidi ushirikishe.
Akanipa mpunga.
Mm.
Sasa ule mpunga hauulizii.
Mhm.
Hakuna changamoto iliyotokea.
Ndio.
Sawa.
Mm.
Ile hela zunguka nayo inakuwaje?
Eh, lakini tunafanyaje?
Itafanyaje? Akaniambia yaani mpaka wewe unayo.
Nimeipenda story yako. Mm.
Sasa yule ni mdogo wake, yaani bosi yeye ni sister yake.
Eh, okay. Eh,
Akaniuliza yeye mpaka leo unayo?
eh, mhm.
Nikamwambia hey. Yeah, kwako.
Ah. Aha.
Nikamwambia maanisha yani hela ndio alinipa, yani hata uiulizia. Akaniambia hiyo hela ishakupa.
Okay. Mhm.
Hawezi kukuuliza.
Mm.
Sasa alikupatia mwenyewe akwambia kama ikitokea changamoto tumia.
Mm.
Sasa mimi kichwani kwangu bado hajakaa.
Afu ni mgeni mgeni kipindi hicho pia.
Hajawahi kuniuliza mpaka kesho.
Mm.
Sielewa. Na bado nikawa nikimpigia madam na changamoto moja mbili tatu.
Mm. Mm.
Bado tena ananisaidia kusoma.
Okay.
Yaani kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu sana.
Kitu cha ajabu sana. Yaani hatujafanya kazi.
Asante.
Ndio na wiki sijui.
Mm.
Alafu mtu anakuambia hii hela ikitokea changamoto utatumia.
Mm.
Hata wewe mwenyewe haiwezi kukaa akili.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukapiga kazi, nikapiga kazi sana pale.
Mm.
Nilikuwa najituma.
Mm. Mm. Yeah, of course ni kipindi huko pale pia tulifanikiwa kuna ndio kukutana.
Nilikuwa nafanya sana. Yaani nilikuwa najitoa. Nilikuwa najitoa sana.
Mm.
Yaani nahisi katika kipindi ambacho nilishawahi kutamka nikasema hapa mimi siondoki, labda nifukuzwe.
Mm. Mm. Mm.
Jadi siwezi kuondoka mpaka nifukuzwe.
Mm.
Kwa sababu nilifanyia vitu ambavyo labda huenda sikuwa nastahili.
Ni vikubwa. Mm. Mm.
Sasa sijajua wao waliamua kufanya kwa sababu gani, lakini walifanya zaidi.
Mm.
Umeona? Yaani nikasema hapa siwezi kuondoka labda nifukuzwe.
Okay.
Umeona? Kwa tukafanya kazi. Lakini sasa Matamanio, kila mtu ana matamanio yake na maisha yanabadilika.
Of course ukuaji na nini.
Unaona, na ukuaje. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa kipindi kile na nini, ikafika wakati nikawa natamani na mimi sasa na nikawa nimefikiria.
Uwe na ofisi yako.
Mimi kwa mawazo yangu ilikuwa ni niwe freelancer.
Ah, okay.
Nikasema nataka sasa nirudi mtaani nipambane kwa sababu sasa nikiwa
Urudi tena mtaani. Kwa nini unaipenda kuwa freelancer na ili hali hapo katikati ulikuwa freelancer na changamoto zilikuwa kubwa?
sasa yani niseme kwamba kipindi wakati nafanya kazi pale Jaridu, mimi of course waga nakuwaga na mambo mengi. Umeona? Kazi napiga, lakini pia nakuwaga na yani niseme uhitaji wangu unakuwaga mkubwa, uhitaji unakuwa mkubwa.
Na vimeo vyako vya nje. Ah, okay.
Na ile tunasema labda nakuwa nahitajika zaidi.
Kwa hiyo ukaipima.
Kwa sasa nikawa nikiwa pale ofisini, kwa sababu ofisini tulikuwa tunafanya kazi tukiingia asubuhi mpaka jioni. Sasa bosi anakulipa kwa mwezi. Maana anakulipa ule muda ambao unakuwepo pale. Umeona? Sasa na kama anakulipa kwa mwezi, huwezi kusema natoka naenda kufanya kimeo sehemu nyingine. Na unapigiwa simu, mbona Shadow, nataka uje unifanyie kazi sehemu moja mbili tatu. Sasa huwezi kuacha kazi ya bosi ukaenda kufanya kazi ya mtu mwingine.
Ya bosi ambao anakulipa kwa mwezi ya.
Maana kama unakuwa unamuibia sasa. Sasa kwa kipindi hicho nikapiga hesabu, nikaona sasa nikisema niseme nitoke nini nikafanya kazi sehemu nyingine na nini, alafu na bado tena niko hapa hapa, atakuwa anaona kabisa huyu vipi tena.
Inakuwa hai make sense.
Unaona? Kwa mimi nikawa nimeomba nafasi kwamba naomba nipumzike. Nikaomba kwa nia njema tu, kwa sababu sikuwa nataka kupishana na sikuwa na shida na yoyote na
Yeah, of course, kutokana na namna mlivyokuwa mnaishi.
na akawa amenielewa. Akawa ameniruhusu, bwana, hamna shida. Kama umeona unatamani kufanya kitu, hamna shida. Hapa nyumbani
Kwa issue yoyote karibu, okay.
kwa show yote karibu. Ndio sasa ndo hapo issue ya SK ilipoanzia sasa.
Ili kuanzia.
Na ulikuja point ya mara kwanza hiyo yote nilikuwa nakueleza SK ilikuja. Ndo hapo sasa SK ilipoanzia. Ndo nikaenda kuanza pale Makulu. Ya, ndio ilikaa hivyo.
Okay. Na kwa kipindi chote hicho ambacho umekaa nacho, yani ambao umekaa na Jadidu umekaa muda gani?
Mwaka mmoja.
Ah, ni mwaka mmoja. Kwa hiyo vifaa ulikuwa unaendelea vifaa vya kwa ajili ya studio yako ulikuwa unaendelea kununua ukiwa pale pale.
Na ndio sehemu ambayo nilikaa muda mrefu. Hapana, mimi nilikuwa nahitaji kutunza pesa. Nikipewa hela naekeza, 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 naekeza.
Okay. I say bwana, historia yako inavutia sana na kwa kijana yeyote yule ambaye ataweza kuisikia nafikiri kuna kitu cha kujifunza. Unahisi katika changamoto zako zote ambazo umekutana nazo katika hiyo safari ndio mpaka sasa hivi, ni changamoto gani ambayo kwako ilikuwa kubwa sana, yaani ambayo huwezi kusema kwamba hii bwana nimekutana na changamoto, kwa sababu umeelezea changamoto tofauti tofauti, lakini hii hapa hii ilinisumbua sana.
Yaani changamoto karibuni zote zinasumbua na zote zinakuwa ngumu.
Of course sawa, lakini kuna moja ambayo inawezekana hii ilikuwa kubwa sana, yani ilikuwa ni hard time sana.
Hasa kwa upande wangu mimi kwenye changamoto ambazo zilisumbua na mpaka kesho bado zinasumbua ni issue ya Kaila. Unaona, kwa issue ya Kaila kwa sababu sasa ilikuja kutokea mimi Mkristo, Makaila Muislamu.
Ah, okay. Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa hata mpaka kesho naonaga kama niliachaga shule kwa sababu ya kufaitia kitu fulani ambacho mpaka leo sijakipata.
Ah, I see. Yeah, pole sana.
Umeona? Kwa hiyo sasa ile tukashindwa kuungana kwa sababu ya sababu za kidini.
Haujafanikiwa kutimiza lile lengo kwa sababu ulikuwa una nia nzuri ya kuweza ku rescue familia, utengeneze familia, lakini familia imesambaratika.
Kile ni lengo ambalo nilikuwa nalitamani. Nitengeneze familia, lakini sasa kwa vigezo vya dini imekuwa changamoto.
Familia zimekataa
Yani kwa upande wa kwao kule wanasema ili kama ninatamani inabidi sasa mimi ni silimu niwe Muislamu.
ili wewe. Ah, okay, mkitaka kufunga ndoa maana yake mpaka wewe usilimu, okay. Na nyumbani kwako wewe kwamba wao,
Si kwetu fresh, hamna changamoto yoyote. Sisi yani kushoto fresh, kulia fresh.
yani sorry, naomba nielewe vizuri. Nyumbani kwako wako tayari wewe ubadilishe dini kwa Muislamu?
Sasa hilo sijawahi kuwagusia, na sisi kwa upande wetu siku kwetu anaheshimu sana maamuzi ya kwetu.
Hawako tayari. Ah, hujawahi kuwagusia.
Wale wana kauli za kwao, pia wanamsikiliza na kijana wao wanasemaje.
Ah. Ah, okay.
Umeona? Mimi hawajai kuniambia usibadilishe dini. Umeona? Wala hawajai kuniambia badilisha dini.
Okay, nimeshakuelewa.
Wananiambia wewe ushakuwa mtu mzima, unatambua nini unafanya na nini unahitaji.
Okay. Na hii changamoto ya kwamba upande wa pili kwa Mama Kaila wanahitaji wewe ubadilishe dini, uliwaambia wazazi wako?
Tulishaenda hadi kwao na nini.
Ikawa changamoto.
Tulishaenda kwao kule, lakini Bado mambo hayajakaa vizuri.
Wewe na Mama Kaila mko vizuri au ni wazazi wenyewe ndio wanasumbua?
Sisi tunazungumza vizuri.
Mnazungumza vizuri. Lakini mpaka sasa hivi mko pamoja?
Tunazungumza vizuri.
Mpaka sasa hivi mko pamoja? Kuna kuzungumza vizuri au mnalea tu mtoto? Au mnalea tu mtoto?
Tuko pamoja.
Mpo pamoja. Okay. Kwa hiyo maana yake nyie mko na nini, lakini familia upande wa Mama Kaila ndo imekuwa changamoto.
Japo hatujui sasa itaishiaje. Upande wa kule Kondo
Kwa maana yake hata kama mkitaka kufunga ndoa kutakuwa hakuna baraka ya wazazi pande zote mbili.
ya upande wa kwao. Kwa sasa tunasubiri wao watoe kauli kwamba bwana hili swala linawezekana. Yeah.
Sasa pole sana.
Hiyo ni kawaida.
Okay, tuendelee kwenye uzinduzi wa SK Studio.
Ndio.
Jana tumeshuhudia uzinduzi mkubwa. Experience kwako binafsi ilikuwa vipi? Ume experience nini katika uzinduzi wako wa jana?
Kwanza jana mimi nilijifunza vitu vingi. Si hapo sijui tuweke uzinduzi wa ofisi au uzinduzi wa ujenzi, maana bado tunaendelea.
Ah, okay, of course. Ya, sijajua uone iwe kaje, ilikuwa ni uzinduzi wa ofisi au uzinduzi wa
Hiyo tulibidi tuweke kwenye uzinduzi, yaani tulikuwa tunawakaribisha watu kwenye makazi mapya ya SK Studio.
okay, makazi mapya, okay.
Kwa upande wangu mimi nilijifunza vitu vingi. Kwanza sijawahi kufanya shughuli kabla. Hata birthday sijawahi kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni experience yangu ya kwanza kufanya kuandaa shughuli na nini. Na mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa nachukulia kawaida. Yaani nilikuwa naona watakuja watu, tutafanya 1 2 3 itakuwa imeisha. Lakini kadri zilivyokuwa siku zinazidi kupungua, mambo yanazidi kubana. Wanazidi kubana. Yaani kwamba sasa kuna hili linatakiwa litekelezwe, kuna hili. Hili linatakiwa litekelezwe, mnakubaliana vizuri, mwisho wa siku mambo yanaenda tofauti. Inabidi utafute tena alternative nyingine. Umeona? Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi kwamba vitu chochote unachokiandaa au chochote unachotamani kukifanya, kiwe kikubwa kiwe kidogo, kinahitaji maandalizi yaliyoshiba. Kwa sababu unaweza ukaandaa kawaida jambo likawa kubwa.
Okay.
Ndio kama jana tuli expect watakuja, watakuwepo watu wachache na nini. Lakini sasa kadri muda unazidi kwenda, watu wengine wanatokea huku, wengine wanatokea huku, wengine wanatokea huku. Na mtu akishakuja hawezi kuja akasema nilikosa hata maji. Kwa hiyo mimi tunajaribu nani. Alafu kitu kingine nikutana na watu wengi wapya.
Okay.
Wengine nilikuwa nawafahamu, lakini wale nilikuwa nawafahamu kuna watu wengine walikuja na wenzao.
Walikuja na wenzao. Okay.
Umeona? Pia nikakutana na watu wa nyumbani. Kwa alikuja Blaza Fau, nilimkaribisha Blaza Fau, Blaza Fau akaja na rafiki yake.
Na watu wake. Okay.
Yule rafiki yake kumbe tumetoka naye wa nyumbani.
Okay.
Sasa amekuja na kana mtazama, hii sura naijua hii. Lakini sasa na wapi? Kwenye kupiga story, kumbe huwa kukaya kabisa.
Okay.
Umeona?
Yao na sisi pia tulikuwepo hapa, kwa hiyo tulifanikiwa kuona watu ambao wameweza kuhudhuria.
Ndio.
Nilikuwa natamani kufahamu labda umepata feedback gani kutoka kwa watu ambao waliokuwepo.
Feedback ilikuwa ni kubwa.
Ni kubwa.
Watu sijajua walikuwa wametarajia nini. Ila nafurahi kwamba kila mtu aliridhika. Sema bwana umejitahidi fanya kitu ambacho kizuri. Kwa sababu lengo letu sisi kubwa ukiachana kutambulisha makazi mapya, lengo letu kubwa ilikuwa ni kutengeneza connection mpya.
Okay.
Wewe ukija na mtu mwingine au ukija nilikuwa na waalika hawafahamiani. Kwa hiyo walivyokuja wakaja wakafahamiana, unakuta huyu yeye anashughulika na issue fulani, huyu anashughulika na issue fulani. Sasa unakuta una connect dot, mtu alikuwa na uhitaji. Kwa mfano kwenye group pale kuna jamaa mmoja alikuwa na kiwanja chake inamsumbua, umeona. Kwa kuna jamaa anadili na mambo ya viwanja yupo pale.
Ajili ya viwanja, okay.
Kwa hiyo akawa amepata solution na nini, tumefanikiwa kuconnect watu wengi ya.
Okay. Okay, sawa sawa. Na studio yako imekaa tofauti sana.
Ndio.
Watu watarajia huduma gani ambazo watazipata hapa?
Okay. Yaani mimi si kile ambacho tulikuwa tunakitamani bado hakijafikia, hatujafikia.
Akijafikia.
Yaani tukiangalia naona bado hatujafikia. Tunatamani vitu vikubwa zaidi. Unaona? Lakini lengo kubwa tulikuwa tumetamani sana kuhudumia watu tofauti tofauti. Studio nyingi tunajua ni sehemu ya kupiga tu picha na issue za video. Lakini sisi sana sana tulikuwa tunataka tuliandaa na sehemu ya kukodisha kwa ajili ya kufanya podcast. Mtu unatamani, una wazo lako, unatamani ufanye nanili interview na nini, kama hapa tunakofanyia sasa hivi. Ni sehemu ambayo tumetengeneza special kwa ajili ya kufanya interviews na nini, yeah.
Okay. Na kwa wewe binafsi, mtu gani ambaye anakuinspire kwenye hizi kazi?
Ndio. Kwenye hizi kazi wako wengi. Wako wengi, yani mmoja itakuwa sijatenda haki.
Tajie mmoja tu. Unataka tutajie wangapi?
Sasa kwa mfano kwa Dodoma hapa uko wapi?
Sijajua, lazima unajua kuna kila mtu anapofanya kitu kuna mtu anamuinspire kwamba da, hata ukiwapanga unaona huyu hapa hivi ni hatari.
Yaani kwa upande wangu mimi watu ambao wananivutia na kazi zao wako wengi. Wako wengi.
Kuna brother wanamuita Makungu, kazi zake zimenyoka.
Wa Dodoma.
Hapana, huyo yuko mjini Dar es Salaam.
Okay.
Anafanya kazi hadi USA.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye anafanya wedding ambazo zimenyoka.
Okay.
Unaona? Mimi napenda sana kufanya wedding.
Mm. Mm.
Haya, kwa wako wengi kina Ziadi, kina nani.
Mhm. Okay.
Kuna Dodoma hapa, kuna watu ma legend ya kitambo, kina Jujiopa.
Mm. Mm.
Toka huko niko anasema, ah, brother huyu anafanyaje?
Mm.
Mbona? Yaani vitu vyake vitu vimekaa kwa utaratibu.
Okay.
Umeona? Kina Amosi wanafanya kitu yani mambo yao yamenyooka. Yani unaona kabisa hawa jamaa kweli wako serious na hii biashara.
Mm.
Umeona hata ulikuwa labda unategemea kupata kazi, ukasikia kazi yako bwana imefeli bwana, amechukua Amosi. Ah, unasema ah, hii kweli.
Yeah. Okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Sio ushindani, yani ni watu ambao yani wanaonyesha utofauti.
Mm. Sawa sawa.
Umeona? Kuna brother wangu wanamuita Bwana Vertex.
Mm.
Anafanya vitu vimenyooka, yani Dodoma hapa hapa ndio Vertex brand ya, yuko mipango.
Dodoma. Okay. Okay.
Umeona? Yani vitu vyake vimenyooka.
Vimenyooka. Okay.
Umeona? Wako wengi.
Okay.
Wako wengi.
Baada ya uzinduzi huu ni project gani nyingine kubwa labda ambayo unategemea kuianzisha ama
Ndio. Mimi na nani, tukishamaliza kila kitu tutaleta rasmi sasa kwamba bwana hichi ndio kile ambacho tulikuwa tunatamani.
Mm. Okay.
Ndio.
Okay, katika miaka michache, michache ijayo unaiona SK Studio iko wapi?
Mimi kwa upande wangu naona bado sijafanya kitu. Naona SK naona bado hatuja.
Ndio maana nasema kwa miaka michache ijayo unaiona SK Studio itakuwa katika level gani au itakuwa imefika wapi?
Hapo kama tukijaliwa uzima, nahisi tutakuwa tunaongea kitu kingine, mambo yatakuwa ni makubwa zaidi.
Mm. Okay.
Zaidi tukuomba afya na uzima, mambo yatakuwa makubwa zaidi, nahisi na yakishakuwa makubwa tutashirikishana wote kwa pamoja.
Mm. Okay. Katika uwekezaji huu kuna mtu ambaye unafanya naye partnership au ni wewe peke yako?
Tuko wawili.
Ni wewe na nani?
Kuna mimi na brother Shedrack Mwando.
Shedrack Muhando. Huyu Shedrack Muhando ni nani?
Huyu bwana Shedi bwana, huyu ni tuseme kaka wa mjini.
Aha.
Yaani kakaangu ambaye tulikutana mjini.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwenye harakati zangu mimi nilikuwa nasoma ile kipindi cha kwa mwajiriwa kutoka kule nyumbani.
Mm. Mhm.
Tulikuwa tunacheza naye basket.
Okay.
Tulikuwa tunacheza timu moja basketball.
Mm.
Kwa hiyo kipindi nasoma nilikuwa naona nafanya hizo issue.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo alivyo mimi nilivyokuja kusoma chuo Dodoma, naye akawa amehamishiwa kikazi Dodoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kupiga piga mishe zangu na nini hivyo, hata siku pale naacha kazi pale nilipokuwa nafanya.
Mm. Mm.
Naambia bwana sana natamani nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Tulikuwa bado tulikuwa tunawasiliana naye.
Mm.
Mwana hata siku ananipigia vipi wapi hiyo? Nikamwambia niko zangu nyumbani. Nyumbani uingii nanili mzigoni leo. Nikamwambia ah, pale mimi ni sharp. Amua kupumzika.
Okay.
Imekuwaje na nini? Ndio hapo sasa akasema kama ni hivyo wewe umefikia wapi? Kamuelekeza bwana mimi nimefika 1 2 3, natamani kufanya kitu fulani.
Mm.
Ah, basi ngoja na mimi tuunganishe nguvu tufanye kitu kizuri.
Mm. Okay. Hongereni sana.
Asante.
Au vijana wengi wana ndoto kama ambazo wewe umezifikia. Yaani kuna watu wanatamani kufika ulipofika. Na pia kuna wengine ni wabunifu na nini, kila aina ya naniliu, yani wapo aina tofauti tofauti. Ungependa kuwashauri vipi vijana ambao wana ndoto za kuwa kama hapo ulipofikia?
Kwa kwanza mimi bado sijafika.
No, kuna watu, mfano mzuri, kuna watu ambao wako wanafanya hizo day worker kama unavyosema.
Mimi bado nakimbia.
Kuna watu wako labda kama pale Square, wao wanafanya picha zile za watu wanakutana nazo pale, wanatamani na wao wawe na ofisi rasmi kwamba wanaweza wakawapiga picha watu ambao ni wakubwa wakashikilia shughuli. Umeona? Sasa wewe unawaambiaje vijana kama wale au unawashauri vipi?
Yaani kwenye maisha au na harakati hizi za utafutaji, kila mtu anakimbia mbio zake.
Mm. Mm.
Unaona? Kwenye riadha, ukiangalia kwenye riadha kuna watu ambao wanaanza na spidi ndogo, anamaliza na spidi kubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna mtu ambaye anaanza na spidi kubwa, ndio anamaliza na spidi ndogo. Kuna mtu target yake akifika mwishoni anamalizia kwa nguvu.
Okay.
Kwa hiyo kifupi maisha kila mtu anakimbia mbio zake.
Ndio.
Unaweza kuwa uko zako unapiga mishe, unapiga zako picha au unafanya kazi, ukawa kuna mtu mwingine pembeni ambaye wewe unamtizama akawa anafanya vitu ambavyo sasa unaona kama vile mbona kama hii vina yani unaona kama vile Yani speed yake ni kubwa, au unaona mbona mimi sifanyi kama yeye, au mbona mimi. Sasa maisha ya siku hizi usipoelewa kwamba kila mtu anakimbia mbio zake, kwamba yule bwana ataenda kwa speed hii atafanikiwa, na mimi hii speed yangu nikienda nayo naweza nikafanikiwa. Tu hapo ndo tofauti ulipo.
Okay.
Unaona? Sasa ukishindwa kuelewa kwamba kila mtu anakimbia mbio zake, maana utakosa uvumilivu, utakosa uvumilivu.
Uvumilivu.
Maana sasa utatafuta alternative ili nawe ufikie pale ambapo unamuona mtu fulani kafika. Kwa hiyo lengo tu kubwa ni kuwa mvumilivu, kujitahidi kufanya kazi kwa juhudi, na wewe mtu unaweza ukafika pale ambapo unafikiria.
Okay. Watu wakitaka kupata huduma kutoka SK Studio wanatakiwa wafanyeje au unawapa maelekezo gani?
Ndio. Ni kufanya tu booking.
Okay.
Weka tu taarifa yako mapema kwamba mimi siku fulani, muda fulani natamani kufanya kazi au na swala hili moja mbili tatu. Wakati tunakuwa na ile ratiba nzuri, tunakuwa na mpangilio kwamba bwana muda fulani tutakuwa kwa mtu fulani, au muda fulani tutakuwa na mtu fulani, au kama ni event ya harusi nini, tukio lolote, unatoa zako taarifa mapema, unakuwa umefanya zako booking. Kwa hiyo hata kuondoa zile changamoto za kwamba bwana tulikubaliana hivi imetokea hivi. Maanake tutakuwa na zile taarifa ambazo zimenyooka. Ila hakuna kusema sijui ile kwamba kuna utaratibu mkubwa sijui nini, ni kupeana tu taarifa kwamba bwana mimi nataka kufanya kazi na nyinyi siku fulani saa fulani tunafanya kazi.
Tumeona katika uzinduzi kulikuwa ni SK Studio pamoja na Lucy Latest.
Ndio. Ndio.
Maanake Lucy Latest wanadili na masuala ya makeup, urembo. Hii combination ikoje?
Hapo kila mtu anajitegemea.
Okay.
Kila mtu anafanya biashara kama yeye. Ila tu tuliamua kufanya kazi sehemu moja kwa sababu ni biashara ambazo zinaelekeana.
Okay. Ndio.
Mtu atataka kupaka makeup, atataka picha.
Ndio.
Akitaka kupiga picha, anataka kupaka makeup. Atataka kupiga picha, atavaa zile nguo za zile customs nini anazijua Lucy. Akisha kwa hiyo Lucy anakupa na uhitaji. Kwa hiyo ni biashara ambayo kila mtu anamhitaji mwenzake.
Oh. Aha.
Ndio maana tukaona tukikaa pamoja tuna uwezo wa kufanya kitu kizuri.
Mlikutana vipi na Lucy?
Sasa tulipokutana na Lucy bwana, mimi ndo nilimsaidia. Hamna bwana, sio kwamba nilimsaidia. Kipindi mimi naomba kuacha kazi kule, nilikuwa nafanya kazi. Yeye alikuwa hajui.
Okay.
Yeye alikuwa anakuja pale tunafanya kazi, Jadidu pale.
Okay. Kumbe na yeye ametokea Jadidi.
Alikuwa anakuja pale. Yeye alikuwa anajitegemea. Ila sasa Jadidu pale sisi tulikuwa tuna mteja akitokea anataka makeup, tunampigia simu Lucy.
Alikuwa anatokea.
Lucy anakuja anampaka mteja makeup na nini.
Anzia hapo kwenye mteja akitaka kwa yule ameingiza sauti.
Yaani mteja akija ofisini alikuwa anataka makeup. Kwa hiyo tulikutana naye Jadidu.
Okay.
Mara kwanza kabisa tulikutana naye tulikuwa tunafanya picha za branding ya ofisi ya Jadidu Creative Studio. Tulikuwa model wetu alikuwa meneja Sara. Kipindi hicho kabla hajawa meneja, hajafanya kazi ya Jadidu, alikuja kama model.
Okay.
Kwa sababu Lucy ndo alikuja kumpaka makeup siku hiyo.
Okay.
Na mimi ndo nilikomfahamia pale.
Aha.
Kwa hiyo tulifahamiana pale hivyo na hivyo tukawa tunafanya kazi. Kwa hiyo wakati mimi naacha kazi pale, yeye kwa hajui. Umeona? Baadaye sasa yeye alikuwa na malengo yake ya kufungua ofisi ya makeup. Umeona? Sasa akawa anatamani apate mtu wa picha wajaribu kushirikiana. Kwa sababu sasa yeye anataka kupangisha nyumba nzima. Sasa uchumi muda huo yeye unaona haukuwa vizuri. Kwa hiyo akawa anatamani akipata mtu mwingine anayepiga picha, wakishirikiana kodi, mambo yanaenda sawa.
Okay.
Sasa kwenye moja na mbili, mimi sasa na mimi hapo nasugua zangu kichwa, nimeacha kazi nafanyaje? Umeona naanzaje, naanzia wapi? Yaani nimeamua kuwa freelancer lakini sasa naanzia wapi?
Okay.
Nilipokutana na Lucy, kwenye kupiga story na Lucy akaniambia, mimi mwenyewe nilikuwa natafuta mtu wa kupiga naye picha. Muda huo yeye sasa alikuwa anamfikiria mtu mwingine. Kana mjamaa mmoja alikuwa anamfikiria. Wakati huo mshikaji yule alikuwa yuko shule. Yeye alikuwa anajua mimi nafanya kazi Jadidu. Kwa hiyo asingekuja na wazo hilo kwamba eti tukafanye kazi na wakati anajua niko sehemu fulani. Sasa akawa na nyumba hapo tayari shailipia kodi. Umeona? Sasa sijui madali wake walimpiga. Kwa sababu walimpeleka mbali ndani ndani huko.
Yeah.
Tukaenda tukacheki ile nyumba, nikamwambia huku ndugu yangu umejichanganya huko. Huku umejichanganya.
Of course utapata wakati mgumu sana kuja kuwatembelea.
Yaani maana mteja ukianza kumuelekeza mteja anachoka njiani anakaa hivi. Nikamwambia huku ndugu yangu umejichanganya. Tafute sehemu nyingine. Kashalipa kodi. Kwa nikajaribu kumshawishi na nini hivyo hivyo, akaacha kodi yake. Tukapata nyumba nyingine. Tulipopata nyumba nyingine hivyo safi, tukaanza hivyo utaratibu, tunajiungaunga.
Fresh. Nashukuru Mungu tunaelewana. Yaani tunaelewana sana.
Okay, na mpaka mlipofikia hapa.
Tunaelewana sana. Yaani mtu ambaye labda kuna issue fulani ukimuelekeza, umeona?
Yeah, imekaa vizuri sana.
Yani ni
Hongereni sana.
asante sana.
Okay. Asante sana Shadow kwa muda wako. Tunatumaini kwamba SK Studio itakuwa kubwa na kufikia viwango vya juu kabisa.
Ndio.
Hongera sana.
Nashukuru sana.